Mwambie Bwana hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe. Mwambie Bwana mbele ya mbingu yote ya dunia, wewe ni Mungu tunayemwamini na kumjua. Wewe ni Bwana wa majeshi juu ya maisha yetu. Mwanzo na mwisho ni wewe Bwana. Kimbilio na tegemeo maisha ya mwanadamu ni wewe. Ndio maana Bwana tunaimba ya kwamba hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe ndani ya mbingu yote ya dunia. Ni wewe Mungu unayetenda kazi, ni wewe Bwana unayestahili, ni wewe Bwana unayeenea, ni wewe Bwana unayetujali. Hatutamani na Mungu wa kuabudu isipokuwa wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunalisifu jina lako, tunaliabudu jina lako, tunasema asante Bwana kwa yote unaendelea kuyatenda, kwa vita vyote ambavyo vinaendelea kupigana juu ya maisha yetu Bwana. Wewe ni kimbilio juu ya vizazi vyetu Yesu, wewe ni msaada Bwana juu ya watoto wetu Bwana, wewe watosha, wewe waenea, wewe wastahili, wewe watosha, wewe wastahili, wewe watosha, wewe wastahili, wewe watosha, wewe wastahili. Asante kwa wana wako, asante kwa wachungaji wako, asante kwa kupigana vita vyetu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa ndani ya mbingu yote ya dunia. Wewe unabaki Mungu, wewe unabaki Mwokozi, wewe unabaki Mfalme mbele ya ulimwengu wa giza, wewe unabaki kimbilio mbele Bwana ya kila mipango ya kuzimu. Wewe unabaki mchungaji mwema unayetupigania, unayetujali, unayetulinda, unayetukinga vita vyetu Bwana, tumekuachia wewe na kweli tumekuona mzima ukisimama na kupambana. Tulikuwa wagonjwa Bwana, ulituponya na magonjwa, umetuepusha, umetupigania, umetushindania. Wewe ni Mwokozi mwema, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Simba na kabila la Yuda, msaada wa mbali na karibu wa maisha ya mwanadamu ni wewe Bwana. Tunapaza sauti, tunapaza bendera ya ushindi, tunapaza sauti zetu tukisema sasa.
Asante Mungu.
Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, unaweza. Unaweza.
Sababu Bwana uliniumba mimi kwa mfano wako. Kila nafsi iliyo mahali hapa Bwana, zote umeziumba kwa mfano wako. Lakini Bwana, sababu shetani hataki Bwana akiona mwanadamu amesimama ndani ya nafsi ambazo wewe umeziumba kwa mfano wako, panakuwa nafsi ambazo zimejilebeleza zenyewe mbali na mapenzi yako, mbali na uamuzi wako, mbali na neno lako. Nafsi zile Bwana zimeamua kufanya kazi ya shetani, zimeamua kutenda matendo ya shetani, zimeamua kufuata maagizo ya shetani. Lakini Bwana, mchana wa leo tunasema ya kwamba wewe unatenda, sababu tumeona nguvu zako Bwana zikitendeka juu ya maisha yetu. Tumeona mkono wako Bwana ukigusa watoto wetu, tumeziona ishara zako Bwana juu ya kuishi kwetu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Bwana unayestahili. Ndio kwa maana Bwana, mimi Bwana sitaabudu mizimu kamwe. Kanisa lako halitashuka mbele ya watu wa shetani, bali tutalitukuza jina lako, bali tutaliita jina lako usiku kama vile mchana, sababu neno lako linatuambia tuombe pasipo kuchoka, tuombe kila saa na kila dakika, tuite wewe Mwana wa Mungu, na sisi tutayaona mkono wako, tutaona mapenzi yako Bwana yakitendeka na kutimilika juu ya maisha yetu. Kweli Bwana unatosha, kweli Bwana unaenea. Asante Bwana kwa kutupa tena pumzi ya uhai, ambapo adui hakutaka tuamke, ambapo adui hakutaka tuone, lakini kwa neema yako umenyamazisha vyote, umenyamazisha mailizi, umenyamazisha mabushanga, umenyamazisha uchawi, umenyamazisha ufumo. Na sote Bwana mahali hapa tunasimama kwa neema yako, sababu mkono wako Yesu hautakuwa mfupi juu ya maisha yetu, ili Bwana utubariki, bali neema yako Bwana tunaendelea kuiona usiku kama vile mchana. Tunakuita wewe Simba la kabila la Yuda. Bwana, unaposema neno, sharti wewe utimize neno lile, na neno ambalo lisema juu ya kanisa hili, sharti tutaona mwisho, sharti tutaona matokeo, sharti tutaona mafanikio, na kila ambaye atakayekubali kufuata njia ya kisima, Bwana atauona mkono wako, sababu mahali hapa Yesu tumeamua kukuabudu wewe, tumekataa vyote vya dunia. Wachungaji wamesimama, wamejitaabisha, wajakazi wamesimama, wamejistaabisha, vijana wamesimama, wamejitaabisha, kwaya imesimama na kusema Bwana, tunahitaji ututumie, tunahitaji tufanye viumbe vipya pamoja na wewe Yesu. Tutembee mtakatifu mwema, tunakuabudu wewe, unaitawala vilindi vya maji, unaitawala mbingu na dunia. Bwana, yote haya ni mali yako Yesu, yote haya Bwana ni mali yako mtakatifu. Ndio maana muda kama na Adonai tunaenda kujiunga pamoja na wazee 24 pamoja na malaika huko juu mbinguni, ambapo wako wanainama mbele zako, wanainuka wakisema, mtakatifu mwema, tunakuchapia makofi na vigelegele, tunakuchapia makofi na vigelegele. Wewe unastahili, wewe una utukufu, sifa na shukrani ni zako. Ubarikiwe mtakatifu mwema, uinuliwe Bwana, kwa sababu wewe Bwana ni Mwokozi wa ulimwengu. Unakuwa na macho saba ambapo yanatizama ndani ya dunia yote. Unakuwa na upanga mkali ambapo unakata na kubomoa kila siri za ulimwengu. Tunasema asante Bwana, kwa sababu upanga wako unaendelea kuzunguka ndani ya nyumba ya wale Bwana wanaokuabudu kwa kweli na haki. Hata magonjwa yatumwe, hata misukule itumwe, hata mizimu itume, hata majini yatumwe, hawana uwezo wala mamlaka. Ndio kwa maana wanapotutafuta wanatukosa, sababu wamekuta tumefunikwa na damu yako. Wewe ni mtakatifu mwema, unastahili Bwana. Ibada ya siku ya leo Bwana, na muda ambapo unabaki Yesu, tunauacha ndani ya vita na mikono yako. Simama Simba la kabila la Yuda, shikilia Bwana mahubiri ya siku ya leo, roho wa uponyaji, roho wa neema, roho wa mabadiliko, roho wa maombi adumu tena ndani ya kila nafsi.
Iliyo mahali hapa Bwana, kwa sababu wewe ni neno la uzima, na neno lako linaposhuka linashuka na shabaha moja, kumubadili hata mtu mmoja, na yule ambaye hatakaye kukubali atakuona Bwana, na yule ambaye atakaye kukataa Bwana, na wewe siku ya mwisho utamwonea haya mbele ya Baba yako, sababu ni neno lako Yesu, na neno lako halidanganyi. Acha mafuta ya Roho Mtakatifu yaendelee kuonekana ndani ya neno la siku ya leo. Tunakemea kila nguvu ya mavae, kila nguvu ya kupeleka watu kwenye choo, tunavunja vyote, tukizingira jengo hili lote na damu yako Bwana. Pembe ile zote za jengo hili tunazingira na damu yako. Roho Mtakatifu ashuke na kufanya msako ndani ya sala yote. Roho wa uzima ashuke, Roho wa uponyaji ashuke na kufanya msako, tukialika upanga wako Yesu ushuke na kukata kila roho chafu, kila roho ya uchawi, kila yote ya kuzuia watoto wako wasisikie neno la leo. Tunaharibu vyote katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amina. Watumishi wa Mungu, tumwambie Yesu awafanyizie nini hao?
What should we tell the servants of God, God to do for them?
Tumwambie Yesu awafanyizie nini?
What should we tell Jesus to do for them?
Kanisa, Yesu awafanyizie nini hao watumishi wa Bwana?
Church. What should do Jesus do for the servants of God?
Amina. Na wapatie mwisho mzuri.
Amen. And to give them good ending.
Kwa maana ni watumishi wake ambapo wanajitosha kwa hali na mali zao.
They are his servants and they are doing as much as they can.
Uri mana mana, uri mana mana, uri mana mana, uri mana nyamana. Uri mana, uri mana, uri mana mana, uri mana mana, uri mana Yesu. Haleluya.
Amen.
Asante waimbaji, mtazame katika nafasi zenu.
Thank you, singers. You may take your place.
Mungu aendelee kuwalinda kabisa.
May God continue to protect you.